DJ, DJ, give us our number. Tupatie namba yetu. Kidogo kidogo. Pulo, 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 pulo. Pulo kidogo. DJ, pulo. Pulo kidogo.
Oh, guys. Sikuwa najua. Asante.
Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Twende. Twende, twende, twende. DJ. Sawa, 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 ni wakati wa kuingiza mchungaji, ni wakati wa kuingiza wale ambao watakuwa commission leo, ambao watakuwa commission leo. DJ, give me the number. Haya, twende. Eni. Haya. Eni. Kaiga. Iriga ya leo. Yaumire maĩ. Aisraeli. Makĩhotokera ho. Twende.
Wale commission tukae kando kidogo, wawe joined na their families. Wawe joined na their families. Families, njooni, njoo kwa mtu wako. Njoo kwa mtu wako.
Bwana asifiwe. Familia, kwa sababu familia ndio imebeba koti. Halo, familia ndio imebeba koti, ndio nawaomba wakuje hapa na koti nigetha makioa mĩhĩtwa familia ĩgakorwo ĩho. Halo, Bwana asifiwe. Kwa sababu mzee ndio head of the family. Wakati wanachukua mĩhĩtwa wanatakiwa wawe hapo karibu, na hao ndio wamebeba makoti, ndio wamebeba familia. Bwana asifiwe. Wazee tuangalie na huku sasa. Wazee ambao wanafanyiwa kazi tuangalie na huku sasa. Kila mtu peana space, kila mtu na familia yake sasa. Familia peana space, kila mtu na familia, kila mtu na mtu wake sasa. Kila mtu na mtu wake, kila mtu na mtu wake, kila mtu na mtu wake. Hata kama mtoto mdogo amekuja, wacha afike.
Inaonekana hapa itajaa, lakini tunasema ni siku njema kwa sababu wanaume wamekuja wote wote wote, and the church will never be the same again. Tuwapigie makofi wakijiandaa.
Kama hujapatiwa ruhusa kufanya kitu, usifanye tafadhali.
Unasimama nyuma yake, unasimama nyuma yake. Halafu sasa tutulie, tutulie sasa, tulie sasa. Okay, hii ni mambo ya familia. Ili kufaulu kumtumikia Mungu, familia inatarajiwa iwe kama nguzo ya yale ufanyao na yale anayosimamia. Hivyo ndivyo umuhimu wa wao kuweko hapa leo. Kwa sasa kila mmoja wa familia yake utashika hiyo koti na taa na kuna tai ziko hapa tutawapatia, lakini kwa sasa mshike hiyo koti mkiwa pamoja kama ishara ya kile shema wa Israeli walivaa wakati huo, huku tukiziweka wakfu kwa kazi ya Mungu. Basi hizo koti mumeshika na hizi tai, washeni tuombe ili tuweke wakfu tai hizi na makoti haya. Mungu wa neema ulivye mbinguni, umewakabidhi wanaume hawa wake akili wa enzi yako. Jalia tai zilizoko hapa mikononi mwa familia hizi na pia mkoti, zifunike na Roho wako Mtakatifu, ili ziwe kama kumbukumbu wa wazifaavyo na liwe jukumu kwao nyumbani mwao, kifamilia, kanisani na hali kadhalika, iwe mwongozo maishani mwao Tujiepushe na yale maovu ya kukubaliana na yanayostahili, ili jina la Mungu litukuzwe. Iwe ni kama muungano wa kifamilia, kila mmoja akitekeleza wajibu wake kama mwili mmoja wa Yesu Kristo. Hili ndilo ombi letu la imani tuliolitoa kwako Yesu Kristo, ndugu yetu na mkombozi wa maisha yetu. Na isome na sisi sote tuseme. Sasa mtajibu yale nitawauliza. Tu wanajeshi wa Mungu Mwenyezi, tuvae silaha zote ili tumshinde shetani. Vita sio za mwili na damu. Tutasema nyuma yangu, tunapigana na nyendo ovu na nguvu za walio waovu wa nyakati hizi. Kwa hivyo tutasema zote, tunapigana na nyendo ovu na nguvu za walio waovu wa nyakati hizi. Na mimi nasema tunapigana na pepo za giza za shetani. Basi hii ni ya watoto. Watoto, kama kuna watoto wamekusimamia, museme nyuma yangu, watoto, simameni imara, mjivishe ukweli kiunoni na mvae ukweli kifuani. Hiyo ni yenu watoto. Sasa museme tutasimama imara, tujivishe ukweli kiunoni na tuvae ukweli kifuani. Sasa neema ilipatiwa sisi zote kulingana na mpango wake Kristo. Vipawa vyake ni kuwa baadhi wawe watume, nabii, wainjilisti, kasisi na walimu. Madhumuni ya haya ni kuendesha kazi ya Mungu na kuweka imani thabiti kwa kanisa la Kristo ili kuweka muungano wa imani ya mwana wake Mungu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama umebarikiwa na kipawa chochote, na Mungu abariki kipawa hicho. Kama uko na any talent, washa isaidie kanisa la Yesu Kristo. Kama tuko na surveyors, mtusaidie mambo ya ardhi. Kama tuko na ICT expert, mtusaidie kanisani, so that the body of the Lord will be complete. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nyinyi nyote, hakuna mtu ambaye ana kipawa yeyote, tunasema ile ambayo Mungu amekubariki nayo, wacha ifanye kazi ili mwili wa Yesu Kristo ukue. Bwana Yesu asifiwe. And may the Lord bless you na mbariki. Kwa sasa na kwa neema ya Mungu na wakabidhi kwa yule aliyewaita kwenye kazi yake Yesu Kristo aliye kiongozi wa kanisa. Mumtazamie yeye, mumtumikie mwanzilishi wa kiongozi wa imani yetu kwa wakati wote. Nasi sote tuseme basi. Patron sasa na chairman, wale waliwekwa wakfu, sasa ni wakati, kwa sababu tutaanza na tai, tumezibariki, alafu koti itakuwa mwisho.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wakati umeambiwa mzuri, sasa ile ambayo tulikuwa tumengojea. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu tuko na elder ambaye anafanyiwa hii kazi. Elder, tunaanza na elder. Elder, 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 elder. Kuja hapa mbele, hapa madhabahuni, hapa tu. Tupigie makofi. Ningeomba Siria Kilimo, tafadhali kuja uvalishe elder tai. Nitafanya, fanya kazi, fanya.
Mke wake hapo.
Yes.
Kuja, kuja, nyita tai.
Kuja, kuja, kuja. Natakiwa hiyo kazi iwe karibu.
Ero arute tai ĩno ũnyite.
Karibia, karibia kabisa kwa mzee. Akitoa unashika, akitolewa unashika. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Shangwe, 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 shangwe. Elder amekuwa commission. Kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Agimoro, agimoro, agimoro. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Kati yetu tuna young PCMF ambaye anavalishwa koti, si wanajijua, si wakuje mstari wa mbele,
Hapo mbele, hapo mbele.
wakuje mstari wa mbele, young PCMF.
Haya. Aya matigio gwa no mũhaka ũyũ magĩe na mũndũ akima ũyũ Mwaũra nĩwe ũkwambĩrĩra, nĩwe ũkwambĩrĩra.
Onoko wewe mundu Mwaura, Mwaura, Mwaura,
Njegwa acoke.
young PCMF, koti iwe mabati ndani juu yake. Yes. The young PCMF we have two ambaye ni Abraham Mwaura. Mpige makofi. Mwingine anaitwa Jevo. Sasa hawa mtapatia chairman wa PCMF. Chairman wa PCMF. Ni wewe utavalisha hawa tai na nani mwingine? The secretary. What is secretary? Secretary wapi? Secretary ni wapi? Secretary na chairman ndio wavalisha young PCMF tie. Na mwenado. Mwenado. Mukiri ata huko. Mukiri huko. Mundu ramenya usikalite na yoke. Ama kuna mtandao inakuja. Kuna connection karibu. Kuna connection karibu. Haya, chairman wa kanisa amesimama ndio. Mwaura, Mwaura, Mwaura. Tuwe na Mwaura. Sini ya Muhoro ndiye atasimama na Mwaura. Pigeni makofi. Sini ya Muhoro.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. Fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Shangwe vigelegele. Tumefurahi kama wanaume kwa sababu young PCMF ambaye ni vijana wetu ambaye wanatarajia, lakini msiulize ni kutarajia nini, ambaye wanatarajia watakuwa viongozi wetu kama sisi wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Name yake ni Abraham Mwaura. Mpigeni makofi chao. Na huyu anaitwa Jemo.
James Murigi.
James Murigi. Tuwapigie makofi. I request young PCMF ambayo wako hapa. Si mnaona tunamaliza vijana tai. Karibu sana katika kikundi ya PCMF. God bless you so much Jemo na Mwaura kwa sababu ya kujoin our club. God bless you so much. Bwana asifiwe. Amen. Sasa PCMF Commission. Nataka tuchukue tai sasa. Tuna kazi ambayo tunafanya hapa sasa. Kila mmoja wenu achukue tai ambayo mmekaa huko tafadhali. Hawa watu ni wengi, tunafanya kazi hapa. Kazi ya kuvalisha tai za commission ambaye anafanya hiyo kazi. Commission man, niliona akiwe kule alivaa kikombe tafadhali. Jaribu tafadhali. Kadoga na kuona pale. Wale commission tafadhali wafanye hiyo kazi. Nataka tufanye kazi mara moja. Kuna wengine wako pale nyuma. Nataka tuingie katikati sasa hao. Hii kazi tufanye pamoja. Hii kazi tunafanya pamoja. President Mwangi, nisaidieni wimbo tafadhali, nimechoka.
Nitafanya fanya kazi
Nataka muingie mpaka huko ndani. Commission people tafadhali. Na wengine tuwapatie nafasi wapite huko ndani. Uone una mtu unafanyia kazi.
tafanya
Wewe sipatie na kazi ya kuvalisha sare. Maji, utaanza kuvalisha tai.
itoka kiugo.